Asante sana rafiki ambaye unafuatilia mkasa wa rafiki yetu, ndugu yetu anaitwa Hamisi. Hii ni Kijumbe Brand na umekuwa sehemu ya familia kwa sababu ndo sehemu pekee unapata darasa zuri kabisa katika yale ambayo umekubali kuyasikia kwa ndugu yetu anaitwa Hamisi. Mimi nikwambie tu endelea kusubscribe, uendelee kuwa mwanafamilia wetu kwa sababu mengi mengi mazuri ndugu yetu Hamisi anatueleza. Nikwambie unapo subscribe katika channel hii ya Kijumbe Brand, unaweza pia ukashare na kucomment ili mikasa yote inayokuwepo hapa inayokuwa ikifika, basi wewe unakuwa wa kwanza kuupata na hasa kupata mwendelezo wake. Karibu tuweze kupata mwendelezo wa maisha ya ndugu yetu anaitwa Hamisi. Mimi Kijumbe Brand, timu nzima ya Kijumbe Brand tunakupenda sana Swaiba wewe, kwa sababu umeona hii ndo channel pekee ambayo unaifanya iwe nawe karibu ili kupata darasa zuri. Nikwambia nakupenda sana, love you rafiki. Karibu tuendelee na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Hamisi. Hamisi anasema, mimi Hamisi nimefanya jitihada sasa za kufanya huyu mpenzi wangu, mchumba wangu ambaye nimempata huku chuo, basi niweze kumpeleka nyumbani ili mama yangu mlezi aweze kumuona, mama yangu aweze kumuona, kwa sababu hata mama pia alikuwa anasema nataka muone. Hii mimi inanipa amani sana kuona mama naye yuko pamoja na mimi. Basi mimi nikafanya kila maandalizi, nikafanya mipango yote, hatimaye huyu mpenzi wa roho yangu mimi nikampeleka nyumbani. Tukaelekea nyumbani mpaka alipo katika nyumba yetu ambayo tulikuwa tunaishi. Mimi kwa muda mrefu nimekaa hapa, nimekulia hapa, basi nikampeleka mpaka nyumbani. Na mama yetu alitupokea, yani mama yangu mimi alinipokea vizuri, akasema karibuni sana. Na mimi nilifurahi, mama alitupokea kwa furaha sana baada ya kumuona yule mpenzi wangu. Na baada ya kufika nyumbani basi tukala vizuri tukamaliza. Nikamwambia mama, huyu ndiye mpenzi wangu ambaye leo nimekuja naye na mimi na furaha sana mama kwa kuwa umetupokea vizuri. Mama akasema nami nafurahi kuwaona. Baada ya hapo basi mama akaniambia hebu tuzungumze kidogo. Basi tukatoka kidogo faraga ili tuzungumze na mama. Mama yangu aliongea sentensi hii, akaniambia mbona unafanya haraka sana kumleta mtu, kumleta mwanamke? Ndio nilikwambia umlete. Sasa yani hata hujapata muda wa kumchunguza. Hivi unajua wanawake walivyo? Hivi unajua wanawake walivyo? Nikamwambia mama, kwa nini unasema hivi? Mama yangu akaniambia wewe unafanya haraka, lakini wanawake ni watu wa kubadilika badilika. Mimi narudi kwenye msimamo wangu. Wewe unaamini vipi huyu amekupenda wewe? Amekupenda ama kuna kitu kwako amekipenda? Nikamwambia mama, mimi nachokiamini huyu ni mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Ni mwanamke ambaye amenipenda mimi pamoja na mapungufu yangu. Ni wanawake wengi sana nilijaribu kuwa nao, lakini wengi wapo na tamaa mbele, na wengi wamekuwa wakiniumiza kwa sababu wamekuwa wakinikimbia kutokana na hali yangu. Lakini huyu ni mwanamke ambaye mimi amenipenda, amenipenda hivi hivi nilivyo, amenipenda tena, amenipenda sana mama. Mama akasema vizuri sasa, lakini huyu hawezi kulala hapa leo. Nikamwambia mama, kwa nini asilale hapa? Unajua tumetoka mbali na yani tumetoka mkoa mwingine, wewe unafikiri atalala wapi mama? Mama yangu akaniambia huyu hawezi kulala hapa, yani kikawaida kwa desturi ilivyo, yani mtu ambaye hujamuoa hawezi kulala kwako, yani haiwezekani, yani hawezi kulala katika familia yenu. Mimi wewe ni mwanangu sasa hivi, ni mwanangu, ni mwanangu. Sasa lazima uende na desturi zetu. Haiwezekani huyu binti kulala katika nyumba hii kwa sababu bado wewe hujamuoa. Huyu ni mchumba, bado wewe hujamuoa. Haiwezekani kulala hapa. Nikamwambia mama, basi naomba tu nisikilize. Naomba umsaidie alale tu, alale hapa kwa sababu saizi muda umekimbia mama. Ni wapi ataenda? Haya alikuwa akiniambia mama.
Hapa tulikuwa tumekaa sehemu tunaongea, yani nasikia haya ambayo nayasikia kama vile siyaamini, lakini ndo mama yangu anayazungumza. Kikubwa ambacho mimi kinanishangaza ni mama kuniambia huyu asilale hapa. Nikamwambia mama, kwa nini? Mwisho mama akaniambia mimi ndo nasema huyu hatuweza kulala hapa kwa sababu bado hujamuoa. Ikawa ni vuta ni kuvute, mabishano yakawa yanaendelea, lakini mimi nikazidi kushuka chini na kuwa mnyenyekevu. Nikamwambia mama, nakuomba, nakuomba mama yangu, huyu mgeni wangu alale tu hapa kwa sababu ni mgeni wangu na yeye atashangaa inakuwaje. Nashukuru sana. Nikamwambia mama asante, asante sana kwa kukubali mke wangu mtarajiwa, mpenzi wangu aweze kulala hapa. Mama akasema na ni leo tu. Nikamwambia sawa mama, haina shida. Basi nikarudi kwa mpenzi wangu. Mpenzi wangu alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Nikamwambia hii ndo familia yetu na huyu ndo mama yangu, mama yangu mlezi, mama yangu ambaye ananipenda sana nami ninampenda sana. Ndo sababu ya mimi kuwa hapa nilipo, ndo sababu ya mimi kufika hapa nilipo. Basi tukala chakula pamoja cha jioni, mimi pamoja na mama pamoja na yule mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa. Tukamaliza, muda ukafika kwa ajili ya kupumzika. Mama akasema mpenzi wako, mke wako atapumzika hapa. Akatuonyesha chumba, akamwonyesha naye chumba, utalala hapa. Basi mke wangu, mpenzi wangu akafurahi, naye akaelekea kwa ajili ya kupumzika, nami nikaelekea chumbani kwangu kwa ajili ya kupumzika. Haya anatueleza Hamisi katika safari ya maisha yake. Basi mimi nikaelekea kupumzika na mpenzi wangu naye akaingia chumbani kwake akapumzika. Namshukuru Mungu, asubuhi ikafika, mimi nikawa nimeamka moja kwa moja nikaelekea chumbani kwake. Nikakuta tayari ndo amekwisha amka. Nikamwambia amka, jiandae basi tuje tunywe chai maana kumekucha. Na akaniambia asante mpenzi wangu, nakuja. Basi mimi nikatangulia sebuleni, nikakutana na mama yangu naye amekwisha amka. Mama akasema umeamkaje? Nikamwambia nimeamka vizuri, asubuhi kumekucha salama kabisa. Basi nikamwambia mama namshukuru Mungu, mimi niko salama kabisa. Mama akaniambia lakini mimi huyu mwanamke hata sijampenda. Nikamwambia mama kwa nini? Mama akaniambia huyu mwanamke mimi sijampenda na simtaki. Nikamwambia mama kwa nini? Wewe umemuonaje? Mama akaniambia mwanamke anaonekana ni mwanamke anakuja kukubadilikia sana. Utakuja kuniambia mwanangu. Yaani mnamuona kabisa huyu mwanamke hajatulia. Hajatulia. Mimi kama mzazi, kama mama, mimi sijampenda. Basi mimi nikajua ni maneno tu ya mama kama kawaida. Hajampenda kweli na nini na nini. Basi mimi nikatulia. Nakumbuka muda ukafika, mpenzi wangu akaamka naye, tukashiriki chai pamoja, tukanywa chai pamoja, tukamaliza. Mama akamwambia umeamkaje? Akamwambia nimeamka vizuri. Unajisikiaje? Nikajisikia vizuri, kumekucha, kumekucha. Baada ya kunywa chai, mama akaelekea kwenye majukumu yake, kwa hiyo tukabaki wenyewe, mimi na mpenzi wangu hapa ndani. Mpenzi wangu akaniambia, mke wangu akaniambia, Hamisi mpenzi wangu. Nikamwambia ndiyo mke wangu. Hivi hapa umesema umeishi kuanzia muda gani? Nikamwambia mimi hapa ndo nyumbani. Yaani muda mrefu nimesoma hapa, nimemaliza. Kama nilivyokuambia huyu ni mama yetu mlezi, kwa hiyo sisi tumekulia hapa pamoja na ule marehemu dada yangu, kwa hiyo yani ni hapa hapa. Akaniambia nikamwambia kwa nini unauliza? Huyu mpenzi wangu akaniambia nimeuliza kwa sababu nataka kujua kwani hapa wewe unaishije? Na nikamwambia mbona sikuelewi? Ninaishi kama hivi, naishi maisha na kwenda tu vizuri. Yaani naishi kivipi? Akaniambia hii nyumba mimi hata sielewi. Hii nyumba unaishi vizuri katika hii nyumba? Nikamwambia ukizungumza mimi nakuwa sielewi, kwani kuna nini? Mimi nikamwambia mpenzi wangu kuna nini? Lakini katika yote akaniambia Mimi nauliza unaishi vipi katika hii nyumba? Hamisi anasema mimi nikabaki na dua. Akaniambia nikwambie kitu, mimi leo silali hapa. Nikamwambia mbona unazidi kuniweka mafumbo ambayo siyajui? Kuna nini ambacho unataka kunieleza? Naomba uniambie. Mimi si ni mpenzi wako, si ni mume wako? Basi hebu niambie ni nini ambacho wewe kinakufanya uzungumze maneno haya? Mke wangu mtarajiwa, mpenzi wangu akaniambia, mimi nasema silali hapa, na hii nyumba kuna matatizo yapo. Nyumba hii sijui wewe unaishi vipi, ndio maana nakuuliza. Nami nikamwambia na mimi niambie ili na mimi nikwambie, kwa sababu mimi hapa naishi. Mpenzi wangu akaniambia, mume wangu Hamisi, usiku kiukweli nilikuwa naomba kukuche tu. Nikamwambia kwa nini? Usiku kuna ambayo mimi nimeyaona, nimeogopa sana, nimeogopa mno, hata nikatamani nipige kelele, hata nikatamani nitoke, lakini niliogopa sana. Nakumbuka usiku wakati nimelala, niliingia nilale, lakini unafikiri hata nimelala? Sikulala. Kwa sababu wakati nimeingia nilale, nimeingia nimekaa kama muda kidogo, basi sio ndoto, mimi nasikia kabisa mtu amewasha taa chumbani. Yaani ile switch imewashwa, taa ikawaka. Lakini aliyewasha taa mimi simuoni. Simuoni eti, simuoni. Mimi hapa nimeogopa, nimetulia tu kitandani. Lakini nikasema labda ni system ya nyumba, labda kuna namna ambavyo mmeunganisha umeme, ikifika muda fulani taa huwa zinawaka. Hili mimi sikuogopa sana. Nilichokiogopa zaidi ni nyakati ama ni muda ambao muda mchache uliopita baada ya taa kuwashwa, nilisikia watu kabisa, watu, sio ndoto, mimi naona lakini siwaoni. Hawa watu siwaoni, lakini ninasikia sasa, yani nasikia vijiko, sahani, watu wanakula. Nimeogopa sana. Yani nasikia watu wanakula na wanaongea, lakini mimi siwaoni sasa. Yani siwaoni. Unajua niliogopa sana. Niliogopa kweli kweli. Nashangaa. Lakini mimi nikazidi kujikunyata, nikaanza kusali. Yaani unajua kwa sababu mimi nasema hapa sasa natokaje? Nyumba za watu zina mambo hizi. Nikaanza kusali. Lakini kabla sijasali, kilichoniumiza zaidi, nakumbuka mpenzi wangu akanionyesha kwenye miguu kweli kuna alama. Akaniambia kilichoniogopesha zaidi mpaka nikaanza kusali, mpenzi wangu Hamisi, nilichapwa fimbo kwenye miguu, yani miguuni, kwenye nikizungumza fimbo, wakati tunasoma shule kuna fimbo ambazo mnachapa humu, wanaita kwenye wanafunzi wanapenda kuita kwenye vigimbi humu kwenye mguu kwa nyuma huku. Basi nikachapwa fimbo, lakini nasikia napigwa kama na waya, sio waya, lakini siwaoni wanaonichapa, wananichapa kweli. Sasa mimi nikawa napiga kelele, lakini napiga kelele kwenye mito, yani naumia kama dakika moja ama mbili, nachapwa, nachezea kichapo. Baada ya hapo ile taa ikazimwa na wale watu unaona kama vile ndio wametoka, sijui, nikaona pamebaki kimya sasa. Ndipo nikaanza kusali. Niliposali kukakaa kimya, yani ndo mpaka kumekucha, nipo macho. Haya mimi imenifanya niogope. Ona, ona, ona sasa. Nakumbuka mpenzi wangu akapandisha kweli nguo yake, nikaona kwenye miguu. Ona mpenzi wangu huyu, mwanamke wangu ni mweupe, mweupe sana kweli, alama kabisa za waya zipo, amechapwa, zipo, mimi nimeziona. Basi mpenzi wangu akaniambia, katika hili kwa sababu umeshuhudia na nimekueleza, mimi leo silali hapa, yaani twende mbele turudi nyuma. Nikamwambia sasa mama atasemaje?
Mama atauliza tutamwambiaje. Mpenzi wangu akaniambia wewe mwambie lolote unaloweza kumwambia ambalo litafanya wewe ukae salama, yeye akae salama, mimi nikae salama, lakini mimi sikulala hapa. Leo sitalala hapa. Basi nikamwambia basi kwa sababu kuna fedha kidogo ipo, basi tutatafuta sehemu ya kupumzika, tutalipia kwa siku hizi mbili tatu ambazo tutakazokuwepo hapa, tutapumzika alafu tutaondoka. Mama yangu alirudi jioni jioni na akasema mmeshindaje? Tukamwambia sisi tumeshinda vizuri mama. Akasema vipi sasa, mambo yanaenda vipi? Nikamwambia sisi tunashukuru mama, tumekula mchana, tumejipikia, tunasikia furaha tu. Mama akasema basi vizuri. Nikamwambia mama, lakini kuna ombi ambalo mwali wako amesema anaomba sana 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 kwamba leo asilale hapa, kuna ndugu zake ambao anatamani kwenda kuwatembelea, basi atalala huko. Mama akasema ana ndugu zake huko? Nikamwambia ndio. Mama akasema kama ana ndugu zake, sasa mbona ile siku ya kwanza alisema atalala hapa? Ni nini ambacho yeye labda amekiona? Nikamwambia mama, hamna kitu, ni ndugu zake tu na hakuna ubaya, kwa sababu siku ya kwanza kama amelala hapa ni vizuri, kwa sababu ndiko ambapo lazima atakuja tu, maana ndiye anaolewa huku. Kwa hiyo huku kwa ndugu zake wamemwomba pia napo aende alale huko, apumzike huko napo pia wamuone. Mama akasema hamna shida, ni jambo zuri, kama ni ndugu zake basi ni jambo zuri, si tunampenda, tunampenda sana. Basi mpenzi wangu akasema sawa, mimi nakupenda pia mama, nashukuru sana kwa muda wenu mzuri, lakini naendelea kule kwa ndugu zangu, muda wote naweza nikaondoka. Mama akasema karibu sana. Basi mimi nikamsindikiza mpaka hapo nje, mpenzi wangu akaondoka. Haya anatueleza Hamisi. Ni nini Hamisi anazidi kutueleza? Tumfuatilie. Una nafasi ya kuendelea kusubscribe channel yetu ya Kijumbe Brand TV. Hii ndo channel pekee, hii ndo TV pekee ambayo wewe unakuwa ukipata mikasa, unakuwa ukisikia haya ambayo ndugu zetu wanatueleza. Nikwambie rafiki, una kila sababu ya kuchangia kwa namna ya kwamba message yako unatuma maoni yako kupitia namba yetu ya hapa katika TV yetu ya Kijumbe Brand TV ni 0672 63 12 83, 0672 63 12 83. Sisi tutasoma ujumbe wako, lakini vile vile tutafanya yale ambayo unataka unatoa ushauri wako na maoni yako kupitia chaneli yetu hii ya Kijumbe Brand TV. Hakika hii ni sehemu sahihi kabisa umechagua kupata mikasa na simulizi ambazo ni za kweli na darasa tosha. Hili ni darasa bure kabisa. Endelea kusubscribe kwa kushare pia na kucomment na kuwaambia ndugu jamaa na marafiki, hapa ndo sehemu ambapo tunapata mikasa na darasa kutoka kwa bingwa wa kusimulia. Naitwa Kijumbe Brand. Unaweza pia ukatufollow pale Instagram. Yes, ukatufollow pale Instagram ukaandika tu Kijumbe Brand, ukatufollow na maisha mengine yakaendelea. Asante rafiki na kupenda sana.